Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mambo aliyoyazungumza katika sura 114 za Qur'ani, takribani aya 6236, maneno 76,440 na herufi 322,373 za Qur'ani, amezungumza maisha ya wadudu sita. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumza maisha ya wadudu sita. Na baadhi ya wadudu alipowataja alimaliza na umuhimu na malengo ya kuwataja wadudu hao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza na maneno hayo ili kutubainishia sisi katika akili zetu, tusije tukahisi kwamba Qur'ani kutaja wadudu lengo lake ilikuwa Mungu ameishiwa maneno ya kusema, anabandika bandika mazungumzo ili mradi liende. Aliwataja wadudu hawa na akatuhusia Waislamu katika sura ya 16, Suratu Nahli, aya ya 68 na aya ya 69. Mwenyezi Mungu amemtaja mdudu anaitwa nyuki. Na Mwenyezi Mungu amemtaja mdudu nyuki katika sura ya 16 akithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ndiyo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na aliyeumba vitu vyote. Kwa sababu scientific nyuki ameumbwa na chromosome 16. Scientific nyuki ameumbwa na chromosome 16. Sio muda wa kuieleza biolojia hapa, lakini nataka ujifunze ubora wa kitabu cha Qur'ani. Ameumbwa na chromosome 16 na Qur'ani imemtaja nyuki katika sura ya 16. Lakini malengo ya Mwenyezi Mungu katika kumtaja nyuki, aya ya 69, maneno ya mwisho kabisa anasemaje? Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Nimekupeni story ya maisha ya nyuki humu ndani. Hakika katika maisha ya nyuki mna mazingatio ikiwa mtakuwa mnatafakari. Mwenyezi Mungu anataka tujifunze kupitia Qur'ani. Japo bahati mbaya Waislamu wa leo tunaisoma Qur'ani kwa kuiimba, hatuisomi Qur'ani kwa mazingatio. Ndiyo maana maisha ya mafundisho ya Qur'ani kitu kingine na maisha ya Waislamu duniani ya leo ni kitu kingine. Imekuwa hivi kwa sababu Waislamu tunaisoma Qur'ani kwa kuimba, hatuisomi Qur'ani kwa kujifunza. Tunajifunza Qur'ani kwa kuiamini, kwa sababu Mungu kaiteremsha, inapaswa tuisome, basi tunaisoma, lakini hatuzingatii yaliyomo ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii na aya hizi mbili amemtaja nyuki. Lakini ukiangalia maisha ya nyuki yana mafundisho makubwa sana. Ndiyo maana nikasema nataka nizungumze na watu wa Tabora. Sio Waislamu wa Tabora, watu wa Tabora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja nyuki, maisha ya nyuki yamegawika makundi mawili, na nyuki wanaishi katika tabia kuu tatu kama alivyozitaja ndani ya Qur'ani. Wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajar wa mimma ya'rishun. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anatuambia wanadamu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefunua ufunuo kwa nyuki. Anitakhidhi minal jibali buyuta, jengeni nyinyi nyuki nyumba zenu katika majabari, wa minashajar, na katika miti, wa mimma ya'rishun, na sehemu zinazojengwa na wanadamu. Kumbe Mwenyezi Mungu kukaa kwenye mzinga wa nyuki wa Mnyamwezi wa Tabora sio ujanja wa Mnyamwezi wa Tabora, ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa nyuki kujenga kwenye mzinga.
Cha kusikitisha, huyu anayegema asali, anayelina asali, baada ya kupata maagizo ya nyuki kutoka kwa Mola, akamwekea asali kwenye mzinga, akipata pesa anakwenda kuzinia na kunywa pombe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesahau kwamba nyuki ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Anayepata faida kutokana na asali anakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu. Nyuki wana tabia tatu: miner bees, carpenter bees and the leaf curtain bees. Kuna nyuki wanaojenga katika milima, kuna nyuki wanaojenga katika miti, na kuna nyuki wanaojenga sehemu zinazojengwa na wanadamu. Lakini nyuki wote duniani wana tabia mbili tu za maisha, social bees and solitary bees. Kuna nyuki wanaishi kibepari na kuna nyuki wanaishi kijamaa. Haya yote Mungu anataka tujifunze. Maisha gani yanatufaa kuishi, solitary ama social, kijamii au kibepari? Yote haya Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani. Lakini kubwa zaidi la faida, tabia moja kubwa ya nyuki na maisha yao ya maajabu, nyuki wanaongozwa na mwanamke. Yaani unaona mipango yote ya nyuki katika maisha yao, nyuki wanaongozwa na mwanamke, sio mwanamme. Nyuki wanaongozwa na queen. Hakuna king bees, kuna queen bee. Nyuki wanaongozwa na mwanamke. Na maisha ya nyuki, japokuwa wanaongozwa na mwanamke, wana heshima, wana adabu na wanafuata utaratibu. Na ndio wadudu miongoni mwa wadudu wanaoishi kwamba hakuna nyuki asiye na kazi katika kundi. Nyuki wote wana kazi katika kundi. Ndiyo maana wana idara sita. Wana nurses bees, wana carpenter bees, wana leaf curtain bees, wana social bees, wana field workers bees, wana fanning bees. Wamekaa katika idara na kila mmoja ana kazi yake katika hao nyuki. Wamekaa katika idara na kila mmoja ana kazi yake, na wanamtii malkia katika kutekeleza majukumu yao. Mkoa wa Tabora tumepata faida moja. Tunaongozwa na watu wawili wenye jinsia ya kike. Mwanamke ni mama. Katika dunia mama ana huruma kuliko mtu yoyote. Katika dunia mwanamke ana huruma kuliko mtu yoyote, na ndiyo maana mwanamke anaweza kuwa tayari asipewe chakula na mume, asikatiwe nguo na mume, akapigwa mkongoto na mume, lakini havunji ndoa kwa ajili ya kuwakumbuka watoto wake. Ikiwa tutatumia utawala wa wanawake hawa wawili, rais wa jamhuri na huyu kiongozi wa mkoa, kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Tabora, katika kipindi hiki watakapokuwa pamoja, Tabora inaweza kupiga hatua sana ya maendeleo. Mama huwa anajali watoto kuliko chochote. Jambo moja tu nalolikumbusha kwa wanatabora, muondoe fitina na majungu. Tuwape ushirikiano ili watufikishe Tabora inayotakiwa. Kuna shida moja, mtu anaweza akatutumua ndevu zake, mimi siwezi kuongozwa na mwanamke. Keshapewa cheo na Mungu, hata kama utaki utakufa na roho mbaya, kwa sababu uongozi anatoa nani? Allah. Cha msingi ni kuwapa ushirikiano, na wala Uislamu haukatai mwanamke kuongoza, haujakataza. Mwanamke anaweza kuongoza katika idara ikiwa kufanya hivyo ni lazima kwake, na yeye anaweza kuleta maendeleo. Na mifano hai ni hii tunayosoma, wadudu Mwenyezi Mungu amewapa kiongozi mwanamke. Nalisema hili kwa sababu kuna watu wanajitia watu wa sunna na Uislamu sana. So mwanamke anaongozaje mbele ya wanaume? Inawezekana. Ndio kisha kuongoza, ashakuwa mkuu wa mkoa, hata kama hutaki utakufa tu. Mungu keshampa urais Samia, namna ya kuzuia huna. Kwa sababu wakati anampa urais walikuwepo wanamume, lakini Mungu alishapanga ndoa we nani Awe rais tena. Iliandikwa kabla Mwenyezi Mungu hajamuumba huyo Samia mwenyewe, ilishakadiriwa atakuwa kiongozi. Nimelisema hili ili kuwaomba wanatabora wenzangu tuwe supported kwa viongozi wa serikali. Hakuna maendeleo pasi na nguvu za ushirikiano baina ya kundi tawala na kundi tawaliwa. Wote wawili tuna wajibu na nafasi. Tuseme inshallah.